Tunaweza tukajiuliza tupo hapa kufanya nini? Ni maswali ambayo very madogo sana, lakini tukishindwa kuyajibu ujue ndio ile perception ya jamii walionayo katika taasisi zetu. Hawatujui tunafanya nini, hawajui tupo hapa kwa ajili ya kitu gani. Kama tutakuwa na kitu cha kuquantify kuonesha nje, matokeo ni bora zaidi, kwa sababu yanazungumza yenyewe, result speaks themselves. Kwa hayo naomba niwaachie wenyewe au mpate kutafakari. Swala la fedha kwa namna moja au nyingine, kwa wale ambao wanahusika na mambo haya, please tuchukue tahadhari. Hapo awali huko nyuma ilikuwa inaonekana fedha za umma labda zilikuwa loose au hazina mwenyewe, yani pana samsoto, lakini serikali imekuja, serikali hii nyingine inatoa priority kwa matumizi sahihi ya fedha hizi, na ndo fedha hizo ambazo zitaenda kutumika maji, mabarabara na mambo mengine. Kwa hiyo vyema tuwe makini. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwangu mimi kama mtendaji mkuu, afisa masul, likitokea lolote huku la kutokea mtu ka misbehave, nitaletewa mimi. Sasa mimi ndio lazima nitachukua hatua. Mimi huwa nasema na taasisi zangu zote nilopita nimewaambia, mimi sikio nalikamata hivi, hili la kulia, sizunguki hivi. Mimi nakamata sikio. Mtu kafanya kosa, sijui ka mess up, tunaangalia utaratibu, tunajiridhisha, tunachukua hatua.
Nje ya kazi, nidhamu ya mahudhurio inabaki pale pale. Unahudhuria kazini, una register, ukishafanya registration, mkuu wako wa kazi anajua hii kazi amekosaini yeye, unaambia bosi, mimi natoka niko pahala fulani, sawa. Hilo jambo la muhimu sana katika. Lakini jingine ni ile sequence ya utoaji wa huduma na namna tunavyoshirikiana na taasisi nyingine, namna tunavyoshirikiana wenyewe kwa wenyewe ndani ya kazi. Haya yameelezwa very clear katika kanuni ya utumishi tukiisoma sehemu ya 4. Maadili ya mtumishi wa umma tuyazingatie sana. Unamjibu vipi mtu anayetaka huduma kwako? Unashirikiana vipi na wenzio? Unatumia vipi skills ulionayo katika kuprovide ile service inayotakiwa? Haya ni mambo ya msingi sana ambayo yameelezwa katika kanuni ya utumishi.